Yeah.
That's the saddest bit about this whole situation is yeye akiwa mboka,
Hey, juu hata mtu kaa King Master si ati ilikuwa mapenzi.
imagine anaingia mboka mpaka na mwili yake.
Na sasa Diana mwenye anaenda Koinange si anatumianga mwili yake kupata pesa?
Hiyo yake inakuanga very aki situation ya nani
Ai, Makena, you can't think like that.
Yes, ni like tu Koinange mikebe it is like
ya Cindy.
Cindy wewe, ai, hata kama ni content simfanye tu content.
kwenda Sio content hii yake ni mboka na anatumia mwili wake same as mwenye anaoka jioni anaenda Koinange kuuza na anapewa pesa anarudi na pesa.
Eh,
Same same na Cindy, hakuna tofauti. Yeye anatumia mwili wake kupata do.
Ay, hey, Cindy anakuanga serious na ku abuse mwili yake. Hey.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Naota tu ako na baby mama. Ni mwanaume nimempata akiwa mkubwa, hata siwezi mlilia. But kitu yenye nalia ni pesa yetu ya maua na ya chocolate. Sahii hata nikimpigia shiki simu inaingia, ni kama huyo dem alimweka na nini, hachukui simu, WhatsApp view. Nimepiga simu from jana, leo saa 4 ashiki na ni girlfriend's day. Nataka kusikia kulia, inalia inalia na shiki, sijui ama ni dem amemuweka. Sikieni, ashiki hata nipige 10. Kwani ni ulevi gani mtu analewa hata hawezi amka from jana? Na siwezi enda kwake mimi. I can't take law of myself. Ati naenda kuvunjia mtu mlango, mtu mkubwa, nijikute atienda kwake. Hizo drama sitaki. Naona ashiki from jana saa 5 ashiki simu yangu, na tulimchangia pesa ya maua.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Amenizimia simu ati ako jela. Ako jela wapi? Alishikwa? Nani anasema ako jela? Mimi siwezi enda kwa mwanaume, jikute.
Cindy, mambo?
Poa.
Ukwaje?
Poa.
Usikuwa ukilia, unastahili tu confirm na kutoka friend wake so that mwanaume unaweza pata saa hii labda alishikwa, labda ako mgonjwa, labda simu iliibiwa, hivyo tu.
Tafuta mwana.
Sasa mtu mkubwa, si saa 9 amenitumia message ati sishiki simu. Alinitumia message kwa hii nini, kwa hii simu yangu ati sishiki simu, hakunipigia simu. Hakuna kitu kama surprise. Hiyo ni ulevi. Bani sawa. Imagine from jana tangu atoke hii live yangu, ile masaa alikuwa kwa nini inaitwaje? Mimi namba yake siwezi share TikTok.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Kama nipendi sunipe babaka nipende umbua hii. Mwenye kupendi anaweza kukulamba kuma. Bila hebu tuma guest. Mimi sijui friends wake.
Ang'o marach Cindy?
Warapoka neno 12 hours hata kumpigia hivi.
Nini
Bwanangu sijamuona tangu jana saa 4, leo saa 4.
na ashiki simu?
Ashiki. Ajibu WhatsApp. Leo ni girlfriend day bila jamani, mimi nitadu. Mimi nitadu tu, si tulimchangia mpaka pesa.
Eh, na muliko sana.
Hapana, hatukukosana.
Hebu nimpigie, nyamaza.
Sasa ni
Hebu nimtafute.
namba yake ingi, hata kama ni ulevi, bebu utakufa, ulevi itakuua. Najua alikunywa Viceroy, sasa amelewa kama mjinga. Huyu hata pesa zangu za maua
Na sijana mulikuwa sawa. Sijana mulikuwa sawa Cindy.
ni kama pesa yangu ya maua ndiyo amenunua nayo hizo nini pombe. Sasa najua
Hebu na umemtext WhatsApp.
Ogoduoga alinijibu saa 9 ya usiku ati beba aushiki simu.
O, alikupigia na huku unashika simu.
Eh. Hakunipigia ama alinipigia na strange number.
Na ukimtext WhatsApp
Ana view, aliview tu akanijibu immediately ati babe aushiki simu hivyo tu.
aliview status saa ngapi?
Acha nikuonyeshe.
Hai. Eh? Aki, guys mtapa situangusha. Aliview Hello.
Si status, unaona alinitumia message hapo, hebu nizime comments.
Ilikuwa saa 5 na
Si hapo chini
chini haionekani, hata ukizima comment haitaonekana.
itaonekana hapo chini. Alisema, aliniambia nisishiki simu na ilikuwa saa 9. Si hiyo ilikuwa, nyinyi hadi muelewi, ilikuwa saa 9 today at 3, at 3. Hizo voice ni za kitambo.
Hebu nimpigie.
3:35. Watu wanawish kila status. Ama amekunywa pesa yangu ya maua. Basi mtu atanipea tu maua.
Ah, usilie, usilie. Saa zingine analala, saa zingine amechoka analala, usilie.
Amechoka na anajua leo ni girlfriend.
Anachoka nini? Sikukuu anachoka. Najua pesa yangu ya maua ndiyo amekunywa.
Saki Cindy.
Hebu mpigie.
Hapana, ndo nampigia, niko nampigia, niko nampigia. Ebu nampigia, ndo hii nampigia.
Imagine from jana 12 hours kata kano madho ang'o kata kano chamo ang'o ok onyal ng'eyo ni leo ni girlfriend day.
To ing'e ode.
Hata mpaka ex wangu ameniwish happy girlfriend day. Kuna ex wangu ameniwish hapa. Thank you for the wish.
Na sasa yeye pia ako wapi? Jana si tulikuwa na yeye hapa live. Shida yake ni nini? Ashiki simu yangu.
So unaona leo tumeongea amenitext saa ngapi na hii simu ingine.
Saa 9, saa 9,
Hii ni saa 7, hii ni saa
saa 9, saa 9 kamili.
kuna ingine
Na
alinitext nikamwambia nimerudi kwa sufuria venye nini
ametoka, alitoka online saa 9:30.
inakuonyesha yako.
E, yangu inanionyesha time alitoka online. Yangu inanionyesha mpaka time yenye alitoka online.
Sally, Sally,
Yangu inanionyesha time yenye alitoka online.
Sally,
Mm? Ebu anaenda kuku nini?
Sally.
Na ukimpigia direct.
Inaingia na shiki
Ama saa zingine tunaweza ongea hivyo Cindy na ni mgonjwa, si uendeko kwa nyumba ama
nijikute. Sasa mtu ashiki simu hata nikienda kwake,
saa zingine mtu anaweza,
nani atanifungulia gate na sina key?
saa zingine tunaweza ongea, saa zingine mtu ni mgonjwa kwa nyumba. Hmm? Juu nampigia direct call na ashiki simu. Na mkukosana jana.
Niko
Ha?
Tulikosania nini? Si unaona mpaka hiyo saa ni kama kuna mtu.
Hapana, usijaji hivyo, usijaji hivyo,
Oh, thank you. Ulisema unanitumia.
usijaji hivyo.
Hii ikatoka tu kwa
Yawa, usijaji hivyo. Hebu nifanye juu chini nimtafute Ugunde.
Pesa yangu ni 3K. That is kama sijapata.
Usim yawa,
Umesema haya
si ndo hii inaingia,
like mita kidogo itakuwa kama dola ngapi?
ndo hii inaingia,
$3? That is around 400 like that.
Hiyo ni namba inaisha na
inaisha na 12.
hata shika.
Yeah, I am
Ama tunaweza piga simu na mtu ni mgonjwa Cindy.
Mano nomadho pes maua. Dong' anyisi. Pesa mochangnego dong' anene kwenye nilimwona ya mwisho ilikuwa kwa liquor store. Alikunywa hizo pesa za maua.
Walika Stone wapi?
Si alitoka venye tulimchangia tu pap, hata hakunipigia. Alienda kakula akaenda kwa store ya kununua pombe.
kwa yangu
Na hapo si ni mbaya basi, hapo anakosa.
na
Ai, kwani huyu ameweka simu wapi?
niko kwa
Imagine from jana mpaka saa hii simu inalia tu hivyo na shiki.
Saa 6 na dakika 6.
Hata kama nakuambia, hata kama umelewa aje, bila huwezi hata sikia kwenda kukojoa, angalie simu.
Ai,
Ya, mimi siwezi enda.
Nyingi. Tusijudge guys, kama wakukosana.
Mimi siwezi tuma mtu kwake. Friend hata iwezi.
Saa hii saa 6, tangu jana saa 9, na kama amekunywa hiyo pesa ni mbaya. Ai, alichangiwa pesa ngapi?
5K.
Na sijaribu ati amekunywa 5K atatapika. Chie.
Unasikia kuna mtu ananiambia alimuona kwa Emma Jalamo jana usiku. Nimekuambia huyu mtu analala na amekunywa pesa yangu yote. Sinakuambia mi namjua. Sahii ni almost one month. Namjua.
Alikuwa kwa Emma Jalamo.
Alienda sherehe usiku. Amekunywa pesa yangu, huyu mtu analala. Alikuwa kwa Emma Jalamo, sijui wenye walikuwa huko.
Na Emma Jalamo
Amekunywa. Imagine tunamchangia pesa tu hivi, yeye anaenda kwa Emma, hajui leo ni girlfriend day. Hajui. Ngoja.
Guys, alikuwa kwa Emma Jalamo alikuwa wapi? Na atakunywaje pesa ya girlfriends day na leo ni siku ya girlfriends? Na Nyarabe tulikuwa tunachanga hiyo pesa hapo kwa gesa, atendaje kukunywa 5000 yote? Ogunde! Ogunde, ukipea sister yangu stress. Ogunde. Haya.
Yawa, yawa.
Ogunde, ukipea sister yangu stress. Ogunde. Amuka uende ununue maua. Amuka. Haya. Hey. Itakubidi uamuke kwa hiyo nyumba. Kama ulikunywa pesa ya kuchanga 5000 utatoka.
Ameenda kukunywa pesa yangu kwa Emma Jalamo, pesa yangu ya maua na chocolate.
Atatoka.
Ngoja. Sahii ni saa ngapi? Kwani girlfriend's day inakuanga saa ngapi?
Saa 6.
Mtu si hata akienda sherehe anakuambia babe na ni hivi na hivi.
Yeah, maybe akona hangover yawa si then get hangover yawa.
Hangover mane, saa hii ni saa ngapi? Saa 6:30. Hiyo hangover from
Usilie dadangu, usilie. Wacha tutampata, usilie. Acha nipigie rafiki yake mwingine.
Niko na deputy tayari, ni venye sitaki
Usilie.
Hey,
kunini.
si.
Hii wana hao ushapata deputy.
Naweza kosa.
Usijali, nitakuwa lawyer yako kutoka leo. Mimi ni lawyer yako kutoka leo, usijali.
Ah, ah. Lakini Terry ni mbaya ukikunywa pesa ya mchango na venye jana tulichanga 5000. Ogunde itabidi uamuke.
Sasa mimi ni lawyer wake sasa kutoka saa hizi.
Ataamuka. Shee. Wacha nipigie urafiki yake kama amekunywa pesa ya mchango atatoa. Ataitapika. Felo.
Mimi hata sijapata maua. Mimi alisema hata ni surprise. Mimi nadhani asubuhi saa 2 nitaona pikipiki na bucket of flower.
Ituna bucket kanya. Guy.
Aki. Ogunde kitu yenye amefanya afanyi vizuri. Na saini saa 6 ya Girlfriends Day inaisha jioni.
Watu wamepostiwa WhatsApp yote, kila mtu anani mention happy girlfriend's day.
Yawa.
Na mimi my love, the love of my life, my heart.
Ataamuka, napiga simu ataamuka kama siki.
Jamani, Velma, konya gi handkerchief kanyo.
Saa hii saa 6 na watu wameshawishiwi happy girlfriend. Na hata naangalia status haja kupost.
Ajani post.
Sasa atapata hata maua kweli. Kuna nini plaza maua kweli saa hizi ya Luo bila.
Kama jana tulichanga 5000 na ya chocolate.
But sasa nauliza sasa kuna plugs za maua kweli.
Ona handkerchief.
Eh, ziko unataka kumbaia Terry.
Sana kitu kata flowers. Ambe ase gocho magocho maol.
Hata flower mimi hadi sijawahi celebrate a girlfriend day, inanipatanga na nikiwa single. Leo niko na mtu tumemchangia mpaka ni feel poa. Banji pia shiki.
Na shida ya huyo Gunde ni nini? Guys, hata kama ni pombe. Omondi FM. Ah, mwachani na Omondi. Omondi yako mbali.
Banji shiki. Ni kama amelala.
Na ukweli kuna mtu alimuona kwa hema. Unajua kuna watu pia wanadanganya Cindy.
Ah, huyo mtu amenitumia inbox, alimuona kwa Emma Jalamo usiku. Ati na
Ndio huyo namba busy. Ebu anaweza kuwa na kupigia.
Bebe anapiga.
Eh, namba busy. Ebu piga. Anakata.
sipigi.
Wewe ebu mpigie, mi nampigia. Ameanza nadhani amepata miss.
Sasa kaa namba busy anapigia nani?
Ana
Ati amekublock.
hapana. Si ndio hii napiga ilikuwa inaingia. Tena ndio hii amekata.
Oh, thank you, Carol.
Ebu ama amepata mistake.
Yeah, maybe alikuwa anapigia mtu mwingine.
Mtu mwingine ni nani kaa sio mimi?
Sasa alikuwa namba busy na hajakupigia simu. Sasa anapigia mtu mwingine.
Ama labda mtu anampigia na we pia unampigia.
Eh, ako online. Ndio huyu ameingia sasa online. Inaonyesha. Ebu nimpigie tena. Cindy. Cindy yuak. Si unaona inapiga sasa tik mbili kupiga.
Sinacheka juu huyu anamuona online, mi simuoni.
Ndio hii inanionyesha.
Eh. Ebu nijaribu kutafuta rafiki yake mwingine hapa. Ah,
Mimi siwezi enda kwake. I can't.
Sishuki. Ebu nimtafute, sishuki.
Siwezi enda kwa mwanaume mimi. Kwani sina kwangu. Ah, mi siwezi enda. I can't. Hizi ndio vitu mnaonanga kwa Girlfriends Day. Eh, ni hivi.
Na kwani huyu amekufa ama ni nini? Kwani wacha nataka kumtumia voice kali.
Usimtusi.
Kwani Ogunde unataka Cindy akufe na depression ama? Si upigie Cindy simu, shida yako ni nini na uko online? Eh?
Unamuona online?
Na si ndio yako online yawa. Wacha nitoe picha ya mtoto wangu nikuonyeshe. WhatsApp. Yawa. Kwani
Hello.
Ni nini mbaya?
Jana si tulienda kuchangia bwanangu Girlfriends Day, sasa ashiki simu.
Umempigia?
Nimempigia kuanzia jana saa 4 mpaka saa hii ashiki.
Ako wapi?
Ako huko Nairobi.
Na kuna mtu mwingine unaweza pigia isipokuwa yeye?
Mtu mgani? Rafiki yake? Mi sina namba za marafiki za.
Ashai kuintroduce kwa mtu mwingine? Kwa sababu maybe hayuko sawa or something ama amedoze.
Sasa mido saa 7 mwanaume bado analala.
Na umemshaia live yako?
Ni share, sija share.
Tumshaie, wacha kulia. Umelia sana, imagine. Si ndio? Amekutumia maua ya Girlfriend's Day?
Bado.
Hajatuma?
Hajanitumia hata message ya Happy Girlfriend's Day, hajanitumia hata message tu. Maneza hata message tu ya Girlfriend Day. Na alisema atanipost, hajanipost hata. Watu ndio wananitumia.
Hajakupost, hebu acha niangalie akaunti yake, labda wewe ndio hujaona.
Hajanipost, nimeamka nimeangalia hizo vitu zote.
Na anaweza kuwa kwa wapi?
Sijui. Mama amekuja.
Ukimpigia simu hasiki kabisa kabisa.
Mi nafikiria hiyo pesa tulimchangia anunue nayo maua, amekunywa nao pombe, amelewa kabisa.
Amelala, kwa hivyo amelala, usilie. Oh shit.
Mi hadi nadhani Meneza atanitumia maua. Hata wewe atanitumia maua ni sawa.
Guys, hebu tumeni za maua kwa Cindy sasa.
Ama amelala Cindy. Unajua tuwezi jaji mtu, saa zingine amelala kabisa kabisa.
Kabisa, kwani en kata layo ni ok odhi lach. Ok owuog ok ochung' odhi layo.
To samoro odhi layo to ok ong'iyo simu yawa.
Ong'i kata simu. Kata kimerno. Nani ananipigia?
Na ukweli haendi kukojoa. Ama amenini?
Kwani Ukienda kwa jona unaangalia simu ukirudi.
Si lazima niangalie wenye wamenitafuta. Na si poa by the way, amekosa. Na akijaribu tu kuchokoza Cindy amenishika mkichwa. Sasa shida hapo kwao gate inakuanga locked.
Mi siwezi enda huko.
Na shida ni nini?
Wacha girlfriend girl ikue hivyo. Kano wa mwadhi madho pesa no omadhi.
Kikwajaje marach Cindy? We ni rafiki yangu, we ni girlfriend wangu babes, usijali, umesikia? We ni girlfriend wangu babes, nakupenda. Acha ndakubaia chocolate. Ndakubaia chocolate babes. Guys, simuwish hata Cindy happy happy birthday, happy girlfriend's day. Hata mi wajani wish Cindy. Naona tuna nyota. Na sasa huyu na si ndio huyo gundi ako online yawa. Ndio hii yawa. Wacha nikuslipie kamera.
Unitumie WhatsApp.
Sawa, wacha ndakutumia na hii simu. Wacha nipige screen.
Screenshot tu nitumie.
Ndio hii na blue tick hapa kwangu. Guys,
Kama kuna msichana nasoma hizo messages.
Juu kama hayuko online haifai ionyeshe grey, na inaonyesha grey meaning ako online. Unaona? Juu saa zile tulikuwa tunampigia kukua online ilikuwa ina blue tick tick moja, sasa ina blue tick tick mbili yenye ni grey. Ati alikuwa kwa Emma Jalamo. Na kwa Emma Jalamo alikuwa na nani?
Acha tu ningoje 2027 maybe nitakuwa na
Kama election.
Terry Subayoko hata Cindy Flower.
Sasa uzipata flower imagine. Ambe asema nyuma all.
Ah, sasa hii flower ziko.
Kata simo gimaki. Wuoda wuonde ngasetemo manyo.
Sasa hii unajua flower labda kwa supermarket. Labda kwa supermarket. Na hebu mimi nataka tu kumpigia guys mpaka atafute Cindy.
Pigia lawyer, wachana lawyer.
Ati yako busy kufua.
Wacha umempigia ya kutosha hadi imetosha.
Wacha niache.
Cindy baby, ni nini mama? Ni nini baby girl?
Nyakwarwe pia nakuona hapa wewe. Boyfriend yangu tulimchangia do. Tulimchangia pesa anibaie maua, amekunywa pesa yangu ya maua.
Oh my God.
Ni happy girlfriend's day.
God. Ama nyota yako iko kwa wasichana sasa, Cindy. Kunaenda aje sasa? Hey, mapenzi hawa sitakuonyesha maneno.
Alafu enda unyoe sawa. Siambie antia kuwekea food.
Ameenda kunyoa peke yake.
Hello. Ananipigia nikiwa live. Ah.
Confirm you have received 100. Thank you. Mtu amenitumia 100. So 100 inanunua nini? 100 inanunua lakini thank you.
Kitu ni mimi naona.
Hata chocolates ni 250 hawa. Ngoja Mother's Day. Nani atani wish Mother's Day? Hata kama ni ulevi yawa mtu saa hii mtu mkubwa Mrs. Killing Machine, hata kaa ni ulevi yawa, kata kaa ni merno mer huyu tu anakaa tu, hata sitaki kumkompea na mtu, anakaa tu ex wangu mwingine. Sweetheart, maua inakuanga 1500 ile kubwa, na kuna demi yake ni kama koro magi tang'o yawa Nyasaye ng'ato ok mak simu ame line go grey tick aiendi.
Kuambia inapiga grey tick.
Aiendi blue juu blue nayo atakuwa ameshaamka. Ni mzee mkubwa, siwezi enda kwake. Ama venye nilipa
She said she really grew up poor like me. Don't
mi nimefikiria mingi, ama venye watu walimchangia alipata mwanamke ako na Range Rover.
Ah, ah. Utapataje mwanamke kwa siku moja?
Mrs. Kill Machine, mimi ni girlfriend wako.
Nini mbaya kwani Cindy? Mambo.
My boyfriend, today's girlfriend day, my boyfriend has not given me a flower.
Oh.
Na tulimchangia pesa, imagine.
Kwani nimefanyika nini?
Juu sikutaka kujibuyia flower, tulimchangia pesa kwa live yake.
Jana.
6000 ya maua, chocolate na wine.
Amekataa kununua.
Ashiki simu from jana, ashiki, nimempigia mara 20.
Ai. Kwani iko mbali na wewe? Kwani uende nyumbani kwako ukamwangalia?
Na mi siwezi enda kwake, niende nipatane na mwanamke huko tuanze kupigana.
Uende home. Hapo sasa. Kwani unadhani kuna mtu mwingine kweli?
Ni kama mwanaume analalaje mpaka saa 7?
Aki, pole dear. Pengine ama ameenda kazi ama hayuko kazi.
Hayuko, ni broke broke.
We. Wacha kulia dear, wacha kulia. Kwa hiyo unataka maua na chocolate
No.
na wine. Sina cha kulia kwenda huko. Acha kulia. Ama yuko mgonjwa. Huwezi jua, unaweza kuwa una complain hapa, pengine kuna kitu kimefanyika pia Cindy. Unaweza blame mtu, pengine kuna kitu kimemtokea kwa sababu mjateta, si ndio? Mjakosana ama
Hatujakosana.
Yeah, unaweza kuwa una blame, pengine kuna tatizo umempata, huwezi jua.
Hana tatizo huyo mwanaume, hana tatizo. Mwanaume ni kama amekunywa pesa yangu ya wine na amekunywa, si mtu alimuona sherehe saa 9.
Ah, ameonekana club.
Eh.
Ah, okay, sawa basi ni kama ameitumia. So ameshaitumia hiyo. Ashaitumia. Pengine basi tutume nyingine ya wine na maua basi. Kwa sababu hiyo ashaikunywa hiyo. Usilie Cindy, wewe ni mrembo cha kulia. Sawa.
Usilie.
Vizuri.
Venye Mrs. nilisema I was so proud. Je, wewe pia ndo kule unaona mamako akilia na wewe ndo kule kwa room yako.
Yeah.
Ah,
Cindy.
Yawa.
Acha mtoto.
nenda kwa room.
Sorry guys.
Umekaa hapo unaniwatch kama TV.
Lakini hamjakosana Cindy, atarudi, atakuja, atakueleza nini imehappen. Oh yes, Cindy wetu.
Koro ji oro na 150.
Ber go erokamano.
Mwenye amenitumia 100 na chwani, asanteni.
Oh yeah.
I'm going to buy for myself.
Utaenda kujinunulia mwenyewe. Ulikuwa unataka bebi ya kununulia kuletee. Ina raha yake, si ndio? Kununuliwa na bebi, si ndio?
Ninakuanga mzuri.
Ya, inakuwa na raha yake.
Yako chacha naombanga Sunday, sinajua chachi yake.
Wewe bebi wa Cindy, hata kama uko huko unatusikiza, please, hebu mletee bebi wako maua yake na chocolate na wine. Eh? Unamfanya mrembo analia hivi kwa nini? Why? Eti ako church like you guys. Pole Cindy, yake mimi sijisikii vizuri, hata sauti yangu sinaisikia, niko na flu imenipeleka wewe. Sijali Cindy, kama hajarudi tutanunua wine nyingine na chocolate. Si ni weekend leo, Saturday. Kwa hiyo usilie. Oh my God, sorry guys.
Tume hata 200 hata so.
Atoro na dao.
Wow. Hey, happy
Nitumie hata 100 basi ya maua. 100 tu. Hata so, hata chuani basi. Mimi ndio ndanini. Basi niende maua hapa Quickmart.
Ah, lakini Cindy, sina hebu tu agree sasa. Ah? Next time tunapisha asikue broki broki. Tumeagree.
It's so stressful the way I love that man.
Tumechoka na kununua mabati na kulisha wanaume. Umesikia Cindy, tumechoka. Wakulishe wewe pia.
Nimesikia.
Eh? Wanakuacha wanapata mama wa US. Eh, mwingine anakuja wanakuacha wanapata mama wa US. Koma wewe pia.
Basi nitafutie hata rafiki yako huko majuu. Tena nitafutie basi hata beshte yako.
Nitakutafutia. Eh, tumechoka. Hizo mabati jengea na nunulia na mtoto msese mjengea na nyumba yake yao. Ah, tumechoka.
Magi tang'o? Na to picha na pod okete WhatsApp. Bado ameweka picha yangu WhatsApp, angalia.
Sasa mimi amelala yawa.
Ama anapanga surprise Cindy.
Guy, mbona nimecheka kwa nguvu hivi?
Terry wewe.
Eh.
Labda nakupangia ka surprise.
Ya wakati hata kaa ni surprise jamani, kuanzia jana mpaka saa hii. Hata kaa ni surprise.
Saa zingine naweza kukuletea surprise.
Ala, kwa killing machine ni nani? Ni Namsi baby. Ala.
Hebu tuchangieni Cindy Baby za kawaini aache kulia.
Namba ni 072742 4018. Eka hiyo namba hapa Cindy, hapa chini kidogo. Uipanue hivi.
Hadi huyu Cindy alimtumia dhao. Huyu Cindy pesa yetu imekunywa. Cindy pesa yetu imekunywa.
Mungu wako usijali.
Pesa yetu ilikunywa Cindy. Hello.
Usijali Cindy.
Hi, Cindy baby.
Hi.
Happy Girlfriend's Day, sweetheart.
Thank you.
Usilie baby.
Happy Girlfriend's Day to you too.
Usilie, nitakutumia kakitu.
Yeah.
I love you.
I love you too.
Okay, baby.
Cindy yao. Nini mbaya tena yao? Na ulikuwa tu umefall in love mpata the nice guy. What happened again? Nini mbaya mama?
Finally amenipigia.
Hey.
Hey!
Yeah, baby. Everyone! Yeah.
Hey, si nataka kututoa roho, utatutoa roho kwa hii TikTok.
Hey,
Utatutoa roho.
nilikwambia napangia surprise.
Happy Girlfriend's Day!
Eh.
Oh God, baby.
Haya mapenzi jameni. Po.
Mbona umeniweka hapa nikikuconsult sasa unashika simu unaenda nyuma ya tent unarudi kupiga kelele.
Ah, ah, amenipigia na simu yenye niko nao live.
Amekuambia aje?
Eh.
Amekuambia aje?
Ameniambia tu hello, mi nikamwambia kuje live. Adwa rake kweli kweli bed most. Sijamwambia anything. Ameniambia kwa bed. Nimemwambia babe come live. Obione kaka say wake TikTok ka.
Ribo seyawe ni kamera.
Dada jara. Midusa.
Mambo, mambo Terry.
Abona umenipea stress hivi.
Ako wapi? Mbona simuoni?
Baby mambo.
Ya ukamera, ya ukamera.
Usiniambie mambo, hebu niambie leo ni lini?
Na hujapata flowers bado.
Leo ni lini na ni saa ngapi? Kwanza I need a wish first, babe, I need a wish.
Leo ni 1st August, Girlfriend's Day. I know siwezi sahau.
Mm.
Happy Girlfriend's Day mama na happy birthday.
Eh?
Happy Girlfriend's Day. Aki jamani, umenileta live na
Babe, unajua venye nimelia.
pole, sikukuambia nimeenda nini jana.
Ema Jalamo.
Kumbe ulienda.
Nilienda event.
Babe, ulikunywa pesa ya maua zangu.
Hapana jamani.
Ah, ulilewa, mbona unamka saa hii?
Nikunywa kidogo tu, sio sana.
Medusa nini tumeambiwa kuna mtu amesema ulikuwa Ema jana, ulikuwa umeenda Ema jana usiku wewe naye.
Hebu angalia miss call ngapi nimekupigia.
Eh, nilitoka kidogo tu, stima ilipotea nikasema si kukaa kwa nyumba usiku ni noma.
Ati profile ni nani? Si ni mimi na yeye. Ah, hiyo DP ni
Hey, ni wewe ulikuwa unanipigia na hii 0727?
eh. Babe, unajua niliota usiku au kunijibu. Unajua kitu imehappen.
Uliota aje?
Ati profile si mimi. Ah, hiyo ni network. Ni network yenyu. Lakini mi naweza ona kama ni mimi.
Hey, baby umekuja afadhali, kwa sababu ulikuwa na mtu analia hapa. Ulikuwa wapi wewe? Unafanya mtu alie hivyo.
Baby, baby ulikuwa unalia on a serious note?
Hmm? Alikuwa analia.
Babe, si nimelia, nimelia mpaka nimetoa bubbles. Mi nimedhani umepata mtu girlfriend's day. Juu lala mpaka hii masaa.
Hapana, sio kupata mtu.
Mm.
Babe, mbona wanasema ati kwa DP si mimi?
Usimfanye hivyo dada yetu. Ni wewe Cindy, ni wewe.
Sinaona ni mimi, si ndio hii?
Yeah, mi pia nimeona umevaa yellow. Yeah.
Ni yellow and nini?
Wewe Cindy, ni wewe.
Ni wewe, mi naiona hapa umevaa yellow.
Ah, ni TikTok labda ina nini? Labda TikTok imetuletea. Ni TikTok imetuletea deputy yake.
Wewe na yeye Cindy, ni wewe na yeye. Yeye amevaa red, wewe umevaa yellow.
Ati amevaa blue.
Hapana, ni wewe na yeye.
Wanakudanganya vaa yellow.
Wanakudanganya hawa.
Usisikize watu wa comment, wanakudanganya.
Hebu mtu mmoja ani screenshotie. Hebu screenshot then iko up unionyeshe.
Jamani, mnataka alie tena na nyinyi.
Mi naiona mpaka nimeenda mpaka kuichungulia.
Cindy ni wewe. Yeye amevaa red na yeye amevaa red, wewe umevaa
Ni wewe Cindy, siwezi kudanganya.
Ni wewe.
yellow. Ni wewe.
Ati ni dem amevaa kitambaa.
Hapana, ni
Ni uongo, ni wewe.
Hapana, ni
network.
Oh, yule nimemdrop.
wewe. Network zao.
Ni network. But ni wewe hapa.
Network. Yule nimemdrop nikamleta. Si ni huyo dem mama? Yule nimemdrop kwa hiyo box.
Sahii ni wewe uko hapo Cindy.
Eh, ni yule dem nimemdrop nikamleta. Hiyo network ni network. Yule alikuwa anaitwa Cindy. Babe, unajua venye nimelia.
Pole, mbona ulikuwa unalia?
Nye nye nye, babe umekula mtu, mbona unaongea na hiyo sauti?
Kukula mtu tena?
Eh, sauti yako ni nyororo.
Hapana.
Nataka kuamka. Kisindi.
E, aki niko na miss calls mingi. Hizi ni za nani na nani?
Ya Bilha yangu.
Ah, 0789073127 nimepiga ni kama sijui mara ngapi and then
Ni mimi 27 nimekupigia simu.
Oh, Bilha, mambo?
Kwani nini umetuwekea Cindy na kila saa?
Pole, pole.
Okaheroga ng'a kinyo nyaminwa ni okaheroga. Pari ichwanya matek.
Ok akinye, en ok anyise anyisa nawuok ot gotieno matin.
Bwana Cindy apologize first.
Babe, nitumie nini yako, nitumie location, nidropie pin yako WhatsApp. I want to send something for you.
Cindy, hebu cheka. Hey, tarehe 1
Hata uko online.
Hmm?
You are not online.
Oh, juu hii ndio simu natumia. The other one ilienda off.
Hiyo ni ya TikTok.
Yeah, zote tu ziko na account zangu.
Hii ni ile ndogo.
Ah, ile kubwa. Si kubwa ndio inakuanga na nini? Inakuanga na
Location.
Ah, ni sawa. Eti mtu anasema nifungue kamera. Cheni. Yeah.
Nimekutumia.
Okay.
Umefanya hapa Cindy ametulilia lita 10 ya maji jameni. Eh.
Pole pole mama na. I'm sorry.
Babe na message.
Eh.
Message?
Ile mtu anaandika kwa karatasi. Unapata?
Sema tumia na maua.
Of course.
Alijo. Sasa utafuta nikupe mtu wa maua upige simu.
Ni baba yangu. Nyinyi mmetumiwa guys. Oh!
Jerry.
Hey.
Hmm?
Jerry unasemaje?
Nikupe mtu wa maua upige simu.
Oh, you got someone.
Mm.
Oh, nipe
But leo najua atakuwa ameongeza bei na 10 bob. Leo vitu ziko on demand. Atakuwa ameongeza bei na 10 bob 20 bob.
Eti?
Najua leo atakuwa ameongeza hizo maua na 10 bob na 20 bob.
No problem, no problem.
Najua itakuwa inakosa hata 50 bob per stem saa hizi leo.
Ati msiniletee kitu ya plastic.
Ah, maua real ya ye.
Ni 10 bob.
No, as in, no, nasema sasa vile leo ni Girlfriend's Day hizo maua zimepanda bei. Moja tabaraka zinauzwa na 50 bob.
50.
Eh, maua moja saa hizi.
Maua inakuanga 1000 and above.
Hapana, no, inauzwa
Past time, past time, past time, past time.
past 10. Mr. Azenath, 30 bob, 30 bob on a norm, but today it's on high demand, so they increased the price.
Babe, babe, acha ni drop niangalie hiyo location and then nitarudi ama nitakupigia offline.
Wewe uko na
Hebu acha nikupe namba upige kama atashika.
Babe, ni kama uko na mtu.
Acha nifungue kamera.
Babe, unajua hivi ndio uliniacha jana from saa 4. Ndio saa hii saa 6 unarudi. Babe, ni kama uko na mtu.
Mtu mane.
Ah, mi naweza mjua ama ni wewe?
Jamani.
Ah, usionyeshe watu kifua yangu. Hiyo ni kifua yangu babe. Ah.
Sawa.
Unaonyeshaje watu kifua yangu? Na hata uko kwa bed.
Siko kwa bed hapa ni wapi?
Oh, uko bed kweli. Lakini babe, wachanga kulala hivyo sana. Unajua kuna mtu anakujali.
I know.
Wewe utapatana na recording nikilia, unajua wamenirecord.
Yeah. Maybe nana you work.
Ah.
Wale. Eti mtu anasema eti yako BNB.
Hapana, hapo ni kwetu.
Hey.
Alafu watu wananiambia sijui chukua gari uende kwake. Babe, mi wetu, we mtu mkubwa ati nikuje kwako ati juu ya maua. Nimesema utaamka tu. Alafu kuna mtu aliniambia alikuona kwa Emma Jalamo. Babe, sahii we ni celeb. Kwenye umeenda nitaambiwa chunga. Hata ukionekana na dem watakupiga picha na wanitumie. So ukitembea unajichunga.
Asijichungi juu hakuna kitu mbaya anafanya. Nilikuwa na jam mjengo hadi ni yeye alini drop home.
Oh.
Mm.
Yule mmoja, yule best yako
Eh, ule mmoja tu.
alikuita
Eh, aliniita.
na huku niambia?
Ne in ginene, ne in live, but ange nadhi nyisi.
Onge.
Eti mtu anaandika eti ako na nyakwar BNB surely.
Wapi? Penye niko?
Mm.
Wig ya nani?
Babe, uko na wig?
Mm? Uko wapi?
Wig ya kala gani guys? Juu nyi mnaonanga raka.
Mtafanya niwazumie penye niko na kila kitu.
Au si zoom ati ya pink, black, maroon. Oh God, guys, I know my man, aezi. I know him. Hata kama na cheat, si ni mtu mkubwa nilimpata. Si nilimpata akiwa mkubwa. Anaweza nini? Anaweza fanya anything anataka. Yule ni nani?
Wapi?
Hiyo ni kofia. Ulikuwa unalia nini maua?
Ulikuwa unafikiria nimepotea ama ulikuwa unadhani niko wapi?
Mi nimedhani ulipata mtu jana, sasa venye walikuchangia hivyo ukapata odogu.
Ah, kuna
Ona mali safi ashatumia bibi wake, ona babe.
wow.
Hey, babe.
Ebu ni drop, wacha ni drop tuongee nini.
Sawa. Mali safi ashatumia demu wake. Na Recho pia. Haki mali safi ashatumia dem. Look at this beautiful thing. So good baby. Ama amejibaia. Wasichana wamefurahi. Mungu.
Driving me crazy. Your nigga fantasy, my man reality. My man, my man, my man, my baby, my baby. He give me nine, spoiling me, driving me crazy. My man, my man, my man, my baby, my baby. He give me nine, spoiling me, driving me crazy. Your nigga fantasy, my man reality. My man, my man, my man, my baby, my baby. He give me nine, spoiling me, driving me crazy. My man, my man, my man, my baby, my baby.
Ya, maua kama hii.
Spoiling me, driving me crazy.
Ni supu. Beba ata afford hii kweli?
Baby, he give me nine, spoiling me, driving me crazy. Your nigga reality.
Hii sasa ni pesa ngapi guys?
My man, my man, my man, my baby.
How much is this? 25,000. Ai. Thank you Awiko.
Tangane ane.
Hii hapa.
Spoiling me, driving me crazy. My man, my man, my man, my baby, my
Gin maua ma yo ok chop kata ginene.
Na hizi zinapatikana wapi?
Man reality.
3000.
My man, my man, my man, my baby.
Hiyo ni around yeah, actually 3K on a normal ni normal day. But sasa leo naona kama sasa hiyo naona kama leo kama ni 3K leo. Leo itakuwa na 6K.
Oh, inaweza kuwa ni 5K.
5 6K.
Usinibaie hiyo kubwa sana wada.
Wenyewe leo wameongeza prices. Leo wana make profit. Hao watu.
Kwani mnataka kugrow? Mbona mnaanza na 00?
Hii 00 ni nini?
Nango joma miyoga followers.
Oh. Sasa hiyo 00 inamaanisha nini?
Gidwa napandisha gi.
Oh.
Magombo nyoyo. Mano nyoyo.
Mm.
Magombo nyoyo.
Usinene mabaya, usinene mabaya. Niko na nguvu ya kugrow host kweli, ama ningoje maua?
Jaribu tu.
Bujaribu.
Ndamisechamo nyoyo.
Nyoyo seketa rumo. Aya, fuateni basi wenye wako kwa guest. Acha nitoe hii hapa. Kama mmeamua ni kugrow, focus. Focus na wenye wako kwa guest. Aya, plus hao watatu. Plus hao watatu, plus Terry, plus Killing, plus Kahoda. Plus tukienda, una plus unapanda. Unafinya plus unapanda. Panda.
Upate eh? Utumiwe magifts zenye watu wanaiba pesa kwa maakaunti za mabwana ama na mabibi, ndio ukuwe na laana na watoto wako. Hiyo ndio mapenzi mnataka? Je, hebu mnikome mimi, sitaki. I'm peaceful and okay vile niko with the few that love me. I'm okay with my group of women around my corner, men around my corner. Hata kama ni they're countable, hata kama ni wasita ama ni wasaba hapa kwa TikTok, I'm fine with that group. I don't need to go anywhere beyond that. Waende wakapende vidadi na huko watakataka hizi.
Mimi kwanza acha nikwambie Mikebe, hata kusikiza hizi marecording zinanichosha kichwa. That's why most of the time siku hizi na avoid Kenyan TikTok because it's just so troubling, so toxic. Ai, unachoka nayo. Yaani uende uchemshe kichwa yako kwingine ukivurutana na watu wenye mtaongea vitu zenye at least una learn something, but hawa usipoongelelea mkundu mkuma, kama sio hiyo ni matako, kama sio hiyo ni watoto, kama sio hiyo ni mabwana, oh, uchi zimetoka, nani ananyonga, nani ni lesbian. Ah, please, so exhausting, toxic content. Tena mambo, habari yako?
Uliona the nani alirudi yule ulikuwanga una analyze watu wakataka kukuua. Nani alikuwa anaitwa nani? Simnikumbusha Makena. Yule nani alikuwanga Lebanon.
Nani yupi?
Rosie.
Ah, nane amerudi tena. Nane amerudi Shakahola tena.
Guy.
Yeah, lazima angerudi, lazima angerudi. Si niliwaambia atarudi.
Nane amerudi Shakahola tena. Aki pressure ya watu aki Brighton. Imagine watu wanakupea tu pressure hapa alafu we unasikiza vyenye watu wanakwambia badala uendelee na maisha yako. Ule ndemu hata pressure ya watu ndo ilimtoa kazini. Saa hizi amerudi Lebanon.
Pressure ndio ilimtoa, ujinga ndio ilifanya she did not take advantage of the money people gave her and to do something. Hakuna pressure. Ni mwanamke mjinga tu.
Diana, kuna pesa alipewa na watu wapi? Hakuna pesa alipewa.
Yes, she got money.
Alipewa pesa.
That lady received a lot of money kama ujui.
Ui, alipewa pesa hata makampani zikamchukua zikampeleka sijui wapi, sijui adventure.
She was supported. Yeah, ni dwanzi tu, ni dwanzi. Kuna watu wanapenda hiyo mateso na kuteswa na maemployers. Hiyo ndio kitu wanapenda. Na hata ukisema tu huyo ati anakuja kunini kujifanya ati he was living a good life na hao watu hakuna.
Sasa unaita mwanaume mwenzako mwanzi. Kama nani? Nani? Iye Rosi, Rosi aki karibu kwa Waarabu tena. Ulienda Kenya na femu ukaniacha Iraki, bado Rosi, mi niko Iraki, umerudi tena Lebanon.
Huyu Makena uko na wivu.
Nina wivu gani Diana? Yeye alienda Kenya akakaa Kenya, mi nikasema mimi life yake imechange. Nilistuka jana kuona Rosi amerudi tena kwa Mwarabu bado nikiwa Iraq. I was like kwani how bad is the situation in Kenya? Hmm? Kwani Kenya ni kubaya aje?
Sasa hii wewe na Rosie hakuna difference. Wewe pia tulikwambia kama bomb zinaanguka huko rudi Kenya kakataa.
Acha zianguke Diana, mpaka mi nipate kilipuzi na mkono.
Sema rudi ukufe kwa Mwarabu.
Ala, si vita iliisha. Lakini Diana, si nilikwambia hakuna vita, ukasema kuna vita. Vita si iliisha. There's no war.
Is about to begin. We are heading into an election in America.
Hakuna insha Allah, hakuna vita di, hakuna vita. Insha Allah hakuna vita.
Acha nikwambie, it is about to get worse.
Trump alitii, vita ikaisha. Sisi tunaendelea na makazi zetu. Ye Rosi, Mungu wangu wa Kenya. But nilisikia alienda mahali alikuwa ameajiriwa kwa kampuni hapo, walikuwa wanachuta pesa za wenyewe, wakakuja wakavutwa kazi. Kwa hiyo saluni yenye alikuwa anafanya kazi, hapo ndo reality ilianza kumhit mtoto wa watu. Eh? But I don't know how true is that. After kuvutwa ndo hiyo. Kwani kama mnasema alipewa pesa makampuni sijui zikampeleka Brighton, kwani ange hakuna kitu aliweza kuchange na hizo pesa mnasema alipewa?
Mm. Alienda akaanzisha sijui ni caregiving ama inaitwa ni sijui baby care.
Makena nyoo, Makena nyoo.
Ati
Furahi vile Rosie amerudi Lebanon. Yeah, sema tu hivyo.
Diana, sijafurahia.
Rosie alipata pesa Makena.
Sijafurahia aje mtu akirudi kwa mateso Diana.
Unakumbuka hiyo familia ilimuofa how many millions?
Mimi namhurumia.
Hata alikujanga mwenyewe akasema alipewa do akitoka hiyo Lebanon na the same family.
Hakuna hiyo, naye alidanganya. Mwarabu akupee pesa.
Then hata kama alidanganya, then venye alikuja Kenya,
Unakumbuka walimchukulia watoto wakamletea watoto huko Lebanon, akahave an holiday na watoto Lebanon.
Hiyo naye usikaindanganywe eti Mwarabu atatoa pesa zake mingi akupe. Mwarabu akikupea pesa mingi labda $1,000, sasa hiyo atakuwa amekupea pesa mingi, lakini Mwarabu akupea pesa kushinda $1,000 za kupeleka wapi? Nilikuwa na bosi alikuwa ananipea pesa,
Mwenye alikuja Kenya alikuwa offered a lot, watu walimpea pesa, watu walimtumia doo, kampuni zikamchukua, akaanza kuadvertise sijui nursing home, sijui vitu gani, sijui nini nini nini.
ilienda wapi? Ilienda wapi? Hakuna, hakuna pesa mtu alipewa.
After sometimes alianzishanga sijui ni baby care ama ni vitu gani amekuanga nayo. Sasa sijui ameacha ama kuliendaje.
Amerudi tu, anapenda slavery kama wa South Africa. Wacha akae tu huko.
Diana, acha kunikanyanga kimpango, acha ni mute.
Anapenda slavery kama Makena na watu wa South Africa.
Ah, unanikanyanga kimpango Diana, acha ni mute.
Acha leva akae tu huko afanye tu hiyo vile wamezoea. Unajua kila mtu na kitu yenye anapenda. Au huoni vile watu wengine wanapenda Big Daddy hapo? So unawaacha tu kwa hiyo lane yao.
Sawa.
Nimeona, nimepitia mahali nimeona Queen A akiongea akisema ati akijua anakufa atakuja aweke masiri za watu hapa na akanyage hao watu. Niliwaambia kama kuna mtu mwenye akona uchi za wanawake kwa TikTok zenye Big Daddy ako nazo zote ni Queen A. Ako nazo anawangojea tu.
Haki naye siwezi toka until I got what I came for.
Wewe kaa tu hapo, kaa hapo na nini?
Iraq, until I get what I came for in Iraq.
Kaa hapo wewe, kwa hivyo wewe na nani wewe na Rosie mko same WhatsApp group.
Siwezi rudi Kenya alafu ati nikuwe omba omba. Nikuje na kikombe. Nikuje na kikombe Diana, nianze kuambia mimi nikuwe na kupigia simu. Basi nirudi Kenya niwe na kupigia simu saa 9 usiku Diana, watoto wangu wasilale njaa na kichwa asikose school fees, si ndio?
Kama ulinipea
Hiyo ndo unataka.
ukinipea bwana ni sawa, utanipigia. Kama ulinipea bwana utanipigia.
Basi tulia Diana, pray for me.
Vile uko na watoto, vile uko na watoto pia mi niko na watoto, so tuko same.
Niombee. Basi, thank you. Thank you. Sasa kila mtu ana life yake. Wewe jua kenye uliendea Iraq, jua kenye uliendea Saudi Arabia, jua kenye uliendea Qatar, Dubai, Lebanon, wherever you are. Lakini ati
Kaeni huko mpaka mkate matiti, mrudi na matiti moja.
tena uko na akili ingine. Si
Kaeni tu huko.
Wewe
tunaweza tumia hiyo yako ice cream, ice queen. Kama tunaweza share hiyo yako yenye iko sawa ni poa, tashukuru.
Anajiita ice cream. Huyu dem anajiita ice cream.
kwani anatusia huyu? Huyu acha ni mblock tu.
Eh, ananiuliza kama niko na akili ingine, namwambia kama tunaweza share hiyo yake itakuwa vizuri.
Acha ni kublock.
Juu yake inakaa iko sawa.
Guys, nimechoka.
Exactly Kajiado, huyo demu aliona amepata fame, ameomoka but hakuwa na brain.
Eh, nagoma. Ndio huko naweza tu kuomoka. Yaani ukatani.
I swear aliona ameomoka, fame imeingia na huyo ameomoka. Sijui inaitwa Bonfire Adventures imemchukua imempeleka sijui wapi family.
Achana na huyo dem. Ah, watu wote wa huwa wanatumianga tu watu, I'm telling you. People just use people. When it suits them. People will use you when it suits them.
Ni kutoka nione hata maji inaingia kwa nyumba hapa, tunasaidiwa mpaka na matandiko. Acha nikae Iraki mwana Makena, hapana.
Koma tena.
As long as niko Iraki, as long as niko Iraki na siombi mtu.
Koma wewe. Hey. Street kumetulia. Yeah, street kumetulia. Kuna chai wapi?
Umejua Ngoma pia kona mapicha za uchi za watu kwa simu yake.
Ongoma.
Mm.
Acha nizunguke streets. Street kumetulia tulia.
Huyo nimeambiwa ni Big Daddy number 2. Ako na mauchi za wanawake kweli kweli.
Anafanyia nini?
Ai, nani anajali story ya Mwakio na Okari? I don't even think people care about Mwakio and Okari, please.
Ati the street bado ziko
That's such a bullshit story.
Hizo sasa ni iko shock. Hiyo tulijua ita happen. Hiyo si shock.
Hizo ni story za udufu.
Hiyo ilikuwa tu time.
Hizo story za utakataka.
Hiyo iko kwa. Hiyo tulijua time will tell.
Diana, si uvumburushe kidogo. Ala. Leo si ni Diana, leo ni weekend by the way, ulituambia uko na chai Saturday.
Kumetu
Weekend ni leo. Leo si ni saa tu na ni saa 8 saa hii. Ni saa 8 saa hii, vumburusha kidogo.
Ni Girlfriends Day, watu wanapewa maua. Kama wewe hujapewa maua, kaa kwa kutulia. Makena, umepewa maua ama hata hujawishiwa nini?
Ala, wapi girlfriend day?
Hata leo umepeleka hapo.
You're all my girlfriends.
Umepeleka umepeana.
You're all my girlfriends. Now Brighton ndio sijui nitamweka kategori gani. Lazima nikuwe careful.
Sasa unataka maua Diana?
Hmm?
Napewa maua na nani Brighton? Na sina mtu wa kunipea.
Juu nikiongea niseme Brighton ni boyfriend itakuwa shida. Sasa my girlfriends ni kina Mamlari, kina Zubeida, Makena, Kaluma hapa juu. Sasa tufanye aje? How do we change the conversation tuingize Brighton? Oh, is girlfriend
Diana, hebu uliza Brighton kama ye mwenyewe amepeana maua basi. We umepeana?
ulikuwa unapatiana maua? Unapewa ruhusa
Eh,
Ah, mimi
kwenda kwa
we umepatiana.
sijapeana uwe Makena.
Wewe umepatiana.
Sasa, okay, hii story ni ya gani? Sielewi. Ni ya
Amesema leo ni Girlfriends Day, watu wanapeana maua. So wewe Brighton personally umepeana? Umepea wako maua ama bado?
Wewe I think uelewi pali Brighton anaongea.
Bado.
Haya.
Na bado Brighton si ako na bibi ama?
Si ndio ape girlfriend wake kwanza ndio akuje kutuuliza kama tumepewa pia sisi na magirlfriend na boyfriends wetu.
Eh,
Huoni Cindy alichangia boyfriend wake apeleke
are you serious?
Oh, imekosa kufika. Cindy amepiga nduru.
Hii TikTok yenu hapana.
Cindy amepiga nduru, maua imekosa kufika. Ati bwana ashiki simu. He, na alichangiwa jana.
Alimchangia ndiye akamnunulia maua ndiye amletee.
Hey, watu walimchangia jana kwa platform yake huyo my boyfriend.
Alichangia bwana amnunulie maua na bwana mwenyewe hajaleta maua yenyewe, ameibia yake yote.
Ashiki simu. Amelia. Broki broki.
Huyo mtu anaendelea kupotea hapo penye ameenda. Namsupport. I CD never learns.
Mna umbea. We enda kwenye hakuna umbea. Ah, leo niko Malebu. Mna umbea.
Ati mnaombea.
We let me focus.
Umbea.
Enda ukafocus siku ingine kwenye hakuna umbea.
Huko ndo kuna umbea. He, huko ni team roho chafu.
Wakukome, watukome.
Huku ni roho chafu.
Na Ivake ameenda wapi?
Okay, amekawia.
Hmm. Eh, naenda kufungua live.
Hey, platform Miki Mavi, sijui yuko wapi.
Kabisa Keri, hapa ni roho mbaya Central. Hapa yani sisi tuna feel tu
Evil and bad 24/7.
Toxic.
Hapo sasa.
Tuko na wivu, wivu, wivu rebellion ndio huku kwetu.
Hapo sasa.
Si unaona hata anaongeza anasema eti Rosa Ironde. Hebu mamlare ni kwanza sidimi na moderator nakataa.
Ni washa mute.
Ni roho ya Herode, alafu tena tuko na roho ya nani David akiua bibi ya Uriah.
Anafanya hapa basi kwa the Herodians, anafanya hapa nini?
Na Pilato, na Pilato pia.
Atoke hapa kwa the Herodians.
Hey, ondokea Herodians mama, enda kwa kina Yesu huko na kina Mungu.
Asha.
Ala. We are so evil.
Huku ndio kwa maro chafu.
My opinion.
Gigi, hujaona earrings za kutoka Turkey?
Thank you, PM.
Naamka na nadhani nimebeba maua na kuna kumbe ni ndoto.
Ah, ah, ah. Kumekucha. Nini?
Ndivyo nyamaza. Nyamaza sis. Ya Ogunde mwana ber.
Mlari ako live.
Ah, hii alirekodiwa, alikuwa live.
Jana tulikuwa tunachanga soso 50.
Wacha basi brother yangu aniletee.
Ngoja niwaonyeshe vile alikuwa analia.
Acha nimpigie namba.
Na hii namba yako ya kuomba isukume huku kwa kona, itoe hapo.
Hata Cindy Happy Girlfriend's Day.
Hebu unikome wewe.
Ya Ogunde siku umekunywa pesa ya Happy Girlfriend's Day usikue.
Usiniletee za ovyo.
Isikue.
Maji ndio anaweza ninunulia maua.
Uone gifting wamenifungia sahi TikTok ichaki umbo akini. Lazima tuombe eh.
Usilie sana.
Ngoja niwaonyeshe iko wapi, iko wapi.
Na ataamuka guys, napiga hii simu asipoamuka ako na shetani.
Kidogo hapo alikuwa analia.
Maji pia shiki.
Acha nianze. Hii hebu tuone. Hii hata nimeanzia mbali. Iko hapa. Ati mpenzi amepotea. Lakini Cindy alikuwa mboka.
Producer wake anaishi wapi? Anakuanga Nairobi.
Enda kwa mwanaume
Eh, anakuwa Nairobi.
jikute.
Mm.
I don't think even alikuwa genuine na hiyo. Hivi ndio vile anatengeneza pesa.
Ama ni mboka tu.
Ni mboka. Cindy is a fraud.
Walikuwa mboka.
Cindy anajua mboka ya sisi.
Alafu ujue alikuwa analia akitumiwa M-Pesa. Ana smile, ana sawa alikuwa analia.
Yeah, hiyo ndo nakwambia hiyo ni mtu wa mboka.
100.
Hebu ona.
Lakini Cindy, unajua hao wanaume wote anakuanga mboka nao, lakini the sad part ni ati anatumia hata mwili yake kwa hiyo process.
That is it.
Yeah.
That's the saddest bit about this whole situation is yeye akiwa mboka.
Eh, juu hata mtu kaa King Master si ati ilikuwa mapenzi.
Imagine anaingia mboka mpaka na mwili yake.
Na sasa Diana mwenye anaenda Koinange si anatumianga mwili yake kupata pesa?
Hiyo yake inakuanga very aki situation ya si nani
Ai, Makena, you can't think like that.
Yes, ni like tu Koinange mikebe, it is like
ya Cindy
Cindy wewe, ai, hata kama ni content simfanye tu content.
kwenda
Ni haki.
sio content hii yake ni mboka na anatumia mwili wake same as mwenye anaoka jioni anaenda Koinange kuuza na anapewa pesa anarudi na pesa.
Hey.
Same same na Cindy, hakuna tofauti. Yeye anatumia mwili wake kupata do.
Ai, ah, hey, Cindy anakuanga serious na ku abuse mwili yake. Hey, haogopi. She will put her body out there at any instant to make money.
In the name of anataka ndoa.
Haogopi. Imagine haogopi.
Anataka ndoa Diana, anakuanga akitafuta ndoa jameni Diana.
Ndoa gani? Nani ataoa Cindy? Which normal person will marry Cindy?
Anataka ndoa, anataka marriage.
Unafikiria ati ajui hawezi kuoleka? You think she doesn't know? According to you.
Hiyo naye anajua, si hata yeye husema tu mwenyewe, anasema ananga
Na sasa ni nini anafanya? She knows. She's very aware that she cannot get married kama apate mtu wa kumwoa. Si ajui.
But ata insist akuwe part of the system ya mboka ya TikTok. Hii yenye inafanya watu wanachizika, wanafanya vitu hazieleweki.
Niliona bibi ya King Master alijileta mzima mzima karibu amuue. Hey, hey, nani walimuona?
Huyo Niliona ule mzungu.
Bibi ya nani?
Mzungu
Nani karibu amuue?
Mungu sasa nilishindwa hiyo kizungu yote King Master naye ndiye ajua wanaelewana aje?
Oh, nani karibu amuue King Master?
Aki mapenzi.
nyonga.
Wa!
Alikutaka kumua kwa nini? Juu amekuja online ama?
Hati wamekosana, sijui ati wamemsamea mara 10. Anapatikana tu sijui ako wapi, sijui ako na nani. Eh, huyo mama akasema sasa hapa penye imefika,
Oh, King Master ndio amesamehewa.
hapa penye imefika. Watu walibembeleza huyo mama ati mpe tu last chance, akasema hii ni ya mwisho na ni ya mwisho, ukikosa tena I'm done.
Oh, na ni Mjaluo pia. Aseme tu ashapata watu hapa kwa TikTok. Dan Makam. Oh, wanawake wako serious.
Na venye King Master alituambianga na date mzungu, we wacha tuone huyo mama.
Lakini Brighton la kwani King Master anakuanga na nyota gani yenye wewe ukuangi nayo? King Master anapendangwa na wanawake wenye wako na pesa.
Na ataongea lugha
Tuanze na Simba
King Master
gani na huo mzungu?
Jike.
sasa afanyi kazi, amekaa tu.
Tuanze na Simba Jike, tukuje kwa Emi America. We, tafuta nyota kijana.
Ataongea lugha, nakuuliza ataongea lugha gani na huyo mzungu mwenye mnasema atako naye? Which language?
Mama ni Mjaluo, si ndio Makena?
Ataongea.
Huyo mbibi ya King Master,
Ndio nasema ndio nazimu kwa wana wenye wamekuwa wakisema ati ako na mzungu, ati alidhani ana date mzungu. Ndio nakuuliza angeongea lugha gani na mzungu?
Diana, kwani Emashiri alikuwa anaongea lugha gani na Desire?
Si anajaribu hata Mashiru ukimsikianga anajaribu.
Si mzungu. Desi si mzungu. Aya, Lavagala anaongeanga kizungu gani Diana? Unataka kuonyesha Makena mimi nikiolewa na mzungu hatutaweza kuongea kizungu tuelewane.
Lava gal ni nani?
Diana koma.
Lava gal ni nani? Eh? Si yake ni
Gali mwenye
Nyelele mwingine
bibi ya Desarie, bibi ya nani anaitwa nani huyo mbibi?
eh, msichana mwenye Mkenya mwenye alioa ule bibi alikuwa wa Ema.
Desire.
Oh.
Eh, si wanaongeanga kizungu. Desisi ni mzungu.
Ah, sidhani kama sidhani dia anawajua.
Ha? Ama Desi. Lakini Desisi ana
Ndiye aliona hiyo harusi, Disi aliona harusi ya huyo nao ndemo
eh,
Mimi hizo vitu
anakaanga.
ninaonanga tu hapa online like I don't know these people, to be honest.
yes, they speak Diana, they speak. Wataongea hata King Master apate
Nani ashaona King Master hizo captions zenye anatuwekeanga kwa post zake? Eh, ukisoma hiyo kizungu hata uelewi.
kama
Hey, jamani. Naandikanga nini?
lakini mtu wangu anakapitia huko nje wewe. Hizi amepotea.
Nani?
Hayuko mtaa, sijui alienda wapi.
Nani?
Yeye anajua anasema nani hata
Makena toka nje ya nini kabati.
Ameenda kujificha kwa kabati, anakuja kutu address akiwa kwa kabati. Toka kwa kabati.
Kere bwanangu alienda wapi?
What?
Na Boscan alienda wapi? Makena tuambie.
Oscar anajaribu kukuja US. That's what he's doing.
Sini na Kena ndiye anamjua.
Alikufa akinyongwa. Alikufa akinyongwa.
Sana anajaribu kukuja US.
Kimnyongesha.
Makena Boscan alienda.
Anajaribu kukuja Amerika.
Alifenti kaa anamnyongesha so mpaka atoke afufuke.
Si amekuwa Kenya, niliona akifungua kamera ako somewhere Kenya.
Au alienda wapi? Au kako kwa military? Au kako kwa military?
I look so good.
Hawa watu uka wanataka maneno we. Yeye mwenye anauliza
Wa block. Block them.
We na wakati
Huyu anaulizia auka aki kusema tu kweli, huyu anatafuta maneno, si uongo.
Block immediately. Block.
Kairetu
Block waende pale hivyo kwa nani? Waende huko kwa Edena wakalambe matako.
box ya Mrs.
Brighton,
Auka wamuulize. Sasa sisi
Brighton na Brighton na Steve wa Masanja alienda wapi?
Waende huko wakalambe matako mwana. Wakakae huko na yeye.
Brighton, Steve wa Masanja alienda wapi Brighton? Ajifanye umjui.
Wa Masanja ni nani?
wewe Diana, unajua Wakaneru University amepotea.
Wakani University Milayas for Milayas alienda wapi?
Ule wa Kanyaru University.
Huyo ashabaka mtu, amebaka mtu ako na scandal ndio maana.
Buda. Hapana Diana. Diana koma.
Huyo mtu nimekwambia, unaona watu wenye wanajipanga panga hapa ati wanaleta wanawake sijui mastori za wanawake.
Diana hapana. Diana no.
Milayas for Milayas University
Huyo ni wabangaji.
Diana acha kusema hivyo hapa.
tulifungwa.
Haya basi, ngoja mweke hii recording.
Kumbe
Tutarevisit.
Diana anajua Steve.
Diana, Diana kuwa serious.
Diana unajua Steve?
Nakwambia weka hii nini, tutarevisit na
Umekuwa Gashambi. Gashambi amerekodi.
ako basi here.
Download.
Su Gashambi nani ameona recording yake?
Tuko hapa.
Nita download.
Amesema ati Wakaniaru alitomba kuma imeoza.
Huyo ako na tu scandals zake mingi sana.
Guys, Steve anakuanga na Maureen, wanakuanga na Maureen
Eh, sasa alioanga huyo Maureen alikuanga Gulf ama alikuanga wapi? Ah, si Maureen, kuna dem mwenye Steve alioa.
Ina stress.
Tena na Maureen actress. Ah ah.
Eh,
Hakuna dem mwingine walikuwa wanafanya naye massage. Sijui alitokanga Gulf ama ilikuanga wapi.
mwenye alikuwa amemnunulia gari.
Mm.
Oh. Lakini by the way Steve ako alishift kazi, alitoka huku akaenda.
Anauza hizo mavidude lakini tena amepotea.
Ako na akaunti. Ako kwa akaunti ingine inajiita Watamu, sijui Watamu, sijui Waridi, Waridi Tamu.
Waridi tamu but hayuko tena, amepotea, hayuko.
Ako Waridi Tamu wewe ana
Alialia akisema I'm going through a lot.
University imefungwa sasa. Tutalani wapi kuhusu?
Huku muona akilia akisema sometimes anachekanga but sijui anapitia mengi wakati alipotea ndio akakuja na hizo mawaridi. Mm.
Na kwani Maureen si anamshikilia? Maureen si anakuanga ako sawa.
Eh? Sasa sijui Akaniaru ana shida gani? Eh? Pia yeye akuja afunguke hapa, sasa natakanga watu wafunguke kwa live yake wakiongea. Akuje pia atuambie ni nini mbaya.
By the way, vyenye watu hufunguka pale kwake Brighton wakipeana story zenye zinaogopesha sana. Sasa yeye akuje afunguke.
Eh, hata yeye akuje afunguke
Nakwambia
Alafu Brighton
atuambie what is up. Kwa sababu yes,
hata kanyaururu kalitulia, unakajua? Kanyau kalitulia, nakwambia saa hii kanakula vizuri. Wafirivi anakapeleka vizuri. We,
ati Budoya ni mwanamke tu.
ama ujuangi flapa?
Simjui.
Huyo ni nani Makena?
Brighton huwezi sema Flapa Wanyahururu mwenye alichukua Wafirivi. Hey, hii basi hakuna mabloga mnajua.
Wewe unajua unafuatilianga vitu zingine za ajabu ajabu. Kuna siku tuletea yako stori za sijui coast sijui nini. Ah, mimi hata hizo vitu zako ni ngumu.
Sio kwanza. By the way, kwanza jana karibu nikusharie post ya Mbekarunga manzi amekuwa sijui Tanzania, walienda huko anaomba msaada, anataka unajua Mbekarunga?
Sasa unaona vitu kama hizo mimi nitajulia wapi? Makena anafuatilianga stori zenye mimi hata sijui.
Mnajua Mbeka?
Mm.
Amjuangi, amfuatiangi hata watu wa TikTokers wa Mombasa jameni, na hiyo Kiswahili yao mnawafuata,
Atuaje?
Wanatuchokeshaga, wanaongea vitu za Kiswahili mpaka saa ngapi?
nakwambia wanakuaga.
Hata wakienda yaani hata unachoka kusikiza hizo story. Ah,
Kwanza kadem kengine kanaitwa Nura, Nuru Yusuf kamefanya harusi supu sana, kana kuanga hata ka Mombasa manzi mpaka kwa Citizen. Napitwa na mengi
Eh,
kwa kuwa na washeria mnaona.
Makena ako TikTok ya Mombasa.
Kaniaru alifunga masaji Diana, so huwezi sema ati nini alifunga hiyo masaji. Siku hizi hafanyi masaji. Akaenda kuuza waridi tamu, anauzia wanawake roses sijui na vitu gani.
Madibos.
Alifunga masaji sijui kwa nini, na venye alikuwa na masaji kubwa eh?
Sijui mbona alifunga na ilikuwa inampea doo. We,
Ati alichoka kutomba ku Aki nyinyi ni wabaya.
Kweli.
Na ilikuwa inampea do by the way, na alikuwa anafanya specifically for ladies, hakuwa anafanyia men. Na venye alikuwa ameiadvertise hiyo masaji yake ilikuwa imeishika. Wa?
Eh, enyewe hiyo ilikuwa Ngono Studio.
Karumanzira aki nimeona hiyo recording ya Suga Shambi ndio imenichekesha. Hey, Hebu angalia Mamlari uone akiongea akichamba huyo Steve.
Nani Bright?
Alafu Diana anasema ati amebaka mtu. Ai, Diana yao.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.